Hapa nchini Tanzania, SOS Children's Village imekuwa ikifanya kazi tangu mwaka 1991. Shirika hili lisilo la kiserikali pamoja na mikoa mingine linafanya shughuli zake ndani na nje ya halmashauri ya Arusha. Leo tunaangazia mradi wenye mapinduzi makubwa kwa vijana jijini Arusha. Lengo la mradi ni kufikia vijana 1000. Tayari vijana zaidi ya 900 wamekwisha kunufaika. Kijijini Sekei, wilaya ya Arusha, nakutana na vijana wajasiriamali, washonaji, Hellen Daniel Minja, mnufaika na mwezeshaji kwa vijana.
Tukiwa tunashona hapa, tukakutana na shirika la SOS, wakatusaidia mtaji wa kiasi cha shilingi milioni 8. Tumenunua mashine 8 na pia imetusaidia kupata wanafunzi, maana wanafunzi walikuwa wanashona wanafunzi watatu mashine moja. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mungu, kila mwanafunzi akija anakaa kwenye mashine yake.
Mradi wa Arusha Re-Innovation kupitia shirika hili umewatoa vijana mtaani na kuwaepusha na mikopo isiyo rasmi, anasema Hellen.
Ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa nawaza nikakope labda mkopo ili niweze kununua mashine. Lakini sasa nikiangalia kwenda kukopa, nifanye marejesho, nilipe na kodi, nifanyeje na wao watoto, yani ilikuwa ni ngumu. Baada ya kupata huo msaada, nilikuwa na duka moja. Kwa sasa nimeweza kufungua tena kituo kingine, darasa lingine, na darasa limekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nimefaidika mimi pamoja na vijana. Kuna vijana ambao walikuwa wazazi wao hawawezi kuwalipia. Jumla nimetoa watoto vijana 10 ambao wanajitegemea sasa wenyewe.
Utekelezaji wake ni wa miaka 5. Walengwa ni watoto na vijana. Lengo ni kuwawezesha kufikia uwezo wao kamili katika mazingira salama na yenye ulinzi katika familia na jamii.
Mwanzoni nilikuwa kama mama wa nyumbani, hata kiuchumi kwa kweli ilikuwa tunashuka, lakini kwa sasa hivi tunaweza kula, tunaweza kutoka na watoto pia wanaenda shule kupitia shirika la SOS. Tulipewa elimu ya biashara, tulielimishwa jinsi ya kuweka faida, jinsi ya kupunguza mahitaji ili kuweza kupata faida. Baada ya SOS kunipa mtaji, nilitafuta nyumba kwanza, nikapata nyumba, walinipa kiasi cha 1,570,000. Kupitia shirika hili la SOS nanufaika kwenye familia kwa sababu nilikuwa sina chochote, na sasa hivi naweza kupata uwezo wa faida ya shilingi 10,000 na watoto wanakula, naweza kuwalipia tuition, wanasoma na tunafaidika.
Mradi wa Arusha Re-Innovation umewawezesha vijana kujiajiri na kupata vitendea kazi na kujitegemea, huku wakijiepusha na makundirika na kuwa vijana wa mfano kwenye jamii.
Kabla hatujajiunga na shirika la SOS, hali yetu ya kimaisha kidogo ilikuwa ngumu, kwani hatukuwa na tulichokuwa tunakifanya. Kupitia shirika la SOS tumeweza kuwa na ukaribu na serikali yetu kupitia afisa maendeleo na afisa vijana. Wametupa mafunzo kuhusu namna ya uwekezaji, kuwekeza pesa na mapato na matumizi. Hiyo imetusaidia na sisi vijana kuweza kufikia ndoto zetu na namna ya kutunza faida zetu. Napenda pia kuliomba shirika liendelee kutoa mafunzo hayo hayo, liendelee kuwezesha vijana wengine na wengine.